Basi asante sana wanaukuu wa Mwafrika, asante sana wababe wa kivita na historia ya dunia. Uko duniani mambo ni wolo yaye. Uko duniani mambo ni wolo yaye. Sasa jiulize nchini Ufaransa, Jiulize nchini Ufaransa. Maandamano ya Ufaransa huenda ndio maandamano ya kwanza kabisa kutokea ndani ya miaka hii miwili. Maandamano ya kwanza kabisa yani ya Ufaransa tangu mwezi wa 3 mwaka 2022, maandamano makubwa nchini Ufaransa yamekuwa yakifanyika karibia kila siku, kila siku maandamano, na mpaka sasa imefika hatua sasa maandamano nchini Ufaransa yamekuwa yakifanyika nchi nzima. Mfumo wa Kibabilon na maisha magumu kwa mwanadamu ni kitabu ambacho mimi nimejaribu kufafanua mfumo wa Kibabilon na maisha magumu kwa mwanadamu. Kuna mtu mmoja aliyesema kwamba kwa hapa tulipofika leo, kwa hapa tulipofika leo, ya kwamba hakuna mwanasiasa yoyote yule anaweza akatatua changamoto za hali jinsi ilivyo kwa sasa. Hakuna. Mfumo basi wa Kibabilon na maisha magumu kwa mwanadamu ndo hali ambayo ipo, ndo hali ambayo ipo kwa sasa. Unaweza ukajiuliza, maandamano nchini Ufaransa yana mwaka mzima tangu yaanze, yana mwaka mzima. Na mimi niliandika makala nilipoona Emmanuel Macron, rais wa Ufaransa, amechapwa kofi, amepigwa kofi na raia Mfaransa. Imagine raia anakwenda kumzaba kofi rais wake wa nchi. Na kwa sheria za nchi ya Ufaransa, raia yule aliyemzaba kofi rais, raia yule alichukizwa na sera, alichukizwa na ushenzi, alichukizwa na masihara ambayo yamekuwa yakifanywa na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron. Akamwasha kofi. We rais unapigwa kofi na raia na wananchi wako, sio dalili njema, sio dalili nzuri, na haina picha nzuri kwa siku za usoni. Mimi nilionya nikasema kitendo ambacho Emmanuel Macron amefanyiwa kwa kupigwa kofi, ni wazi kwamba rais huyo hafai kuwa rais wa Ufaransa, ama hana uwezo wa kuongoza Ufaransa, ama hana uwezo wa kutatua changamoto za Ufaransa. Hana. Watu, Mpoki wewe, sijui unaongea mambo gani? Baadaye kidogo akaja akapigwa kofi tena la pili. Imagine, huyo ni rais wa nchi, huyo ni rais wa nchi. Hebu fikiria, huyo ni rais wa nchi, alipigwa kofi mara ya kwanza, aliyempiga kofi akahukumiwa miezi 4 jela, imeshaisha, yuko mtaani. Sawa. Miezi 4 baadaye 5, Macron akapigwa kofi na raia mwingine, akapigwa kofi kwa mara ya pili. Huyo ni rais anakula makofi. Maana yake ni kwamba rais huyu hana uwezo. Maana yake ni kwamba rais huyo ni mshenzi. Maana ni kwamba rais huyo amelaaniwa. Amelaaniwa yeye na kizazi chake, yeye na familia yake. Na mimi niliwaambia kwamba Macron huyu, niliwaambia mapema sana, mapema sana, mapema sana. Nikasema Macron Sio mtu mwenye uwezo wa kuongoza taifa kubwa kama Ufaransa. Ufaransa imepata rais kijana. Baadaye kidogo mwaka jana mfalme wa Uingereza baada ya kifo cha Queen Elizabeth aliyekuwa malkia wa Uingereza kwa muda mrefu sana, muda mrefu sana. Baadaye mtindo mtoto wake Charles wa tatu ndo akapewa kijiti cha kuwa ndo mfalme wa Uingereza. Nyie wasomi mnaita United Kingdoms, ambao mnaisoma sana huko mavyuoni, mnaisoma sana huko mashuleni, kana kwamba Uingereza ni taifa kubwa sana, ni mbingu ndogo, ni wazuri sana, na maprofesa na malekcha mbalimbali mnawasifia sana sana, lakini hamuifahamu Uingereza, hamuifahamu Uingereza vizuri, hamuijui, hamjasoma mkasoma vizuri. Sasa King Charles alikuja na yeye pia akapigwa na mayai visa. Sio ishara nzuri. Katika ukuu wa Mwafrika kuna baadhi ya matendo, kuna baadhi ya matukio ukiwa unafanyiwa unabidi ujifikirie mara mbili mbili, ujitafakari, umpigie simu mganga wako umuulize. Sio ishara nzuri. Mfalme wa Uingereza alikuja na yeye akapigwa na mayai visa. Uingereza iko wapi? Nikawaambia, nikaandika makala nasema, jamani, kitendo cha mfalme wa Uingereza kupigwa na mayai visa ni hatari mno katika uongozi. Ni hatari mno katika uongozi. Maanake ni kwamba uongozi wa Charles utakuwa ni mmoja uongozi wa hovyo, wenye majanga, wenye matukio, njaa, uchumi, mauaji. Nilisema mimi. Sasa Uingereza hiyo hapo. Umeona hali ya Uingereza ilivyo? Hali ni mbaya. Hakufai. Maisha magumu. Maskini wameongezeka. Matukio ya ovyo. Bills zimepanda. Uingereza hapo hapafai. Wameanza kushika mashati wao kwa wao. Sasa wanamkamata nani? Wanataka wamkamate Boris Johnson Bojo, wamfungulie kesi mahakamani. Washafungulia kesi, wamtafakari, wanataka wamfute kabisa kwenye siasa. Waingereza hao. Hao Waingereza. Na niliwaambia kwamba hao watu wamejichanganya, wameingia pabaya. Kuanza mgogoro na Urusi, wakamdharau, wakampuuza. Wewe kama una akili timamu, unagombanaje? Unagombanaje na mtu mwenye rasilimali? Hali ni tete. Wazungu wazungukeni. Wazungu wanatafutana vibaya mno. Wanatafutana vibaya mno. Sasa hapo Ufaransa ni vita vya wenyewe kwa wenyewe. Yale sio maandamano tena. Hatuwezi ita maandamano yale. Maandamano yamechukua mwaka mzima. Mwaka mzima. Wafaransa wanaandamana mwaka mzima. Ushawahi kuona wapi katika historia? Umeshawahi kuona wapi katika historia watu wanaandamana mwaka mzima? Ushawahi kuona wapi? Mwaka mzima wanaandamana. Maana yake nini? Maana ni kwamba uongozi ni wa ovyo. Uongozi sio sikivu. Uongozi wa kipumbavu. Wanatakiwa watoke madarakani wote. Mwaka mzima wanaandamana. Sasa kule sio kuandamana kule. Yale sio maandamano ya kawaida. Wanachoma nyumba, wanachoma maduka, wanaiba, wanavuruga, wanashindana na polisi. Tarehe 27 kwa mkia tarehe 28 mwezi wa 3 mwaka 2023, watu zaidi ya milioni 4 nchini Ufaransa wameingia mtaani wanaandamana. Mambo ya pensheni umo umo, mfumuko wa bei umo umo, vita vya Ukraine umo umo, uhaba wa nishati umo umo, mishahara midogo umo umo. Wameandamana vilema, wameandamana wafanyakazi, wameandamana wazee, Wameandamana vijana, kila aina, kila sekta imeandamana. Hiyo nchi unaendeshaje? Hiyo nchi unaiendeshaje? Hasa sio maandamano hayo. Hivyo ni vita tayari. Ni vita vya wenyewe kwa wenyewe. Usisubiri utangaziwe kwamba eti Ufaransa kuna yale sio maandamano tena. Vile ni vita kati ya serikali na wananchi wake. Aliwahi kusema mtaalamu mmoja anaitwa Napoleon Bonaparte, mbabe wa kivita huyu ambaye amewahi kutawala Ulaya kwa kipindi cha miaka mingi tu. Ametawala Ulaya yote na ni mbabe wa kivita ambaye pia vile vile amewahi kwenda Moscow kupambana na Urusi. Alipiga Ulaya nzima. Bonaparte alitawala Ulaya nzima isipokuwa Uingereza. Ni mmoja wa viongozi ambao wanaogopwa sana na mbinu zake mpaka leo mbinu za Bonaparte zinatumika duniani kote huko majeshini. Bonaparte, wazungu ni majanga tu, wao ni majanga tu, kwa sababu wao wana akili kubwa. Wakati mwingine hufai kuwa na akili kubwa. Kuwa na akili kubwa ni hasara. Eti jamaa na akili sana ni hasara tupu. Sasa Bonaparte aliwahi kusema kwamba the rich, the poor the poor will never stop from murdering the rich. Watu wa chini wakichafukwa hawataacha kuwaua ama kuwaharibia matajiri. Ndicho ambacho kinaendelea nchini Ufaransa. Biashara hakuna, maandamano kila siku, vita kati ya polisi na raia, uchumi unayumba, hakuna kinachoendelea, mambo ni mbaya, wanambwelambwela. Nauliza, nani aliwatuma Ufaransa waanzishe mgogoro na Urusi? Nani aliwatuma Uingereza waanzishe mgogoro na Urusi? Nani aliwatuma Wajerumani waanzishe mgogoro na Urusi? Ni nani? Sasa imekula kwao. Kwenda mwana kwenda, kwenda mwana kulaaniwa, kwangu pakavu etia mchuzi. Wakamwambia Waswahili ya kwamba funika kombe mwanaharamu apite. Kama una nguvu, kama una uwezo, funika kombe, acha mambo yapite. Jeuri ndio inayowagharimu wazungu. Jeuri. Na dawa ya jeuri ni jeuri. Dawa ya moto ni moto. Katika ukuu wa Mwafrika tunasema acha manyang'au wamalizane. Kwa sababu mwanzoni kabisa Umoja wa Ulaya umoja wa manyang'au wanyonyaji, wabakaji wakubwa, wauaji, wao wanajiita wao ndio miungu watu, kwamba wao lengo lao kubwa ni kutawala mataifa maskini, kuyaibia mataifa maskini. Sasa muda umefika, muda wao umefika, akili yao imeisha mwisho kabisa. Atakaye wakomboa si ni Mchina? Itakuwa ni Mchina labda. Wewe jiulize watu jinsi walivyoitesa Afrika, jinsi walivyoicolonize Afrika, jinsi walivyonyonya Afrika, jinsi walivyoilimbikizia madeni ya Afrika. Eti mwanzoni walikaa kikao cha kumwekea vikwazo Urusi. Lengo lao kubwa ni ili maandamano yaibuke Urusi, ili Urusi isitawalike, watu wakaandamana. We! Thubutu. Thubutu. Unaandamana Urusi? Unaandamanaje Urusi wewe? Unaandamanaje katika ardhi takatifu? Unaandamana Urusi kwa lipi? Watu wakaandamana bwana. Kilichotokea mpaka sasa hivi ninavyoongea, hakuna maandamano Urusi, hakuna maandamano ya manesi, hakuna maandamano ya walimu, hakuna maandamano ya machinga, hakuna maandamano yoyote yale Urusi. Nchi ipo kimya kimya, imedhibitiwa chini ya Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki. Yangu mimi ni hayo. Ni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya. Na waalika wote ndani ya Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Na waalikeni wote. Hata hivyo, vitabu vyako vya nyakati ngumu kwa viongozi wa Afrika Vipo sokoni. Vitabu vyako vya Afrika Chimbuko la Ustaarabu vipo sokoni. Ukitaka kujiunga pia na Baba wa Kivita na Historia ya Dunia utapiga namba 0762155025. Nasema kwamba ugomvi wako wewe na maadui zako usiwahamishie wapita njia. Asanteni sana, asanteni sana Wakulungwa, asanteni.